Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. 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 Hello, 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 hello. Mko aje? Nimeweka microphone hapa ili mnisikize vizuri. Ili msikize vizuri sasa. Nadhani mnanisikiza. It is a good day that the Lord has given to us. We thank him for that. Eh? Niko hapa tena. Mambo ni mengi. Things are so many. Sijaenda online kutafuta ushene. Even though nilikuwa na watch kwa ushene zingine. Unajua hii dunia Mungu akikubariki, Mungu akikubariki, bariki pia wengine. Huwezi bariki wote, huwezi saidia kila mtu, lakini yule amekufikia, try umemsaidia kidogo. Yeah. Jaribu umeata umemsaidia kidogo kidogo. Why am I saying this? Mimi I'm still on Obinna. Obinna ni Jaluo wa kutoka Kisumu pale. Na the way he's behaving is not good. I have to tell him the reality. Wacha nikwambie. Watu wanasema, wengine wanasemanga, oh, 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 nitakuacha niende niolewe na mtu mwingine, ama nikuwe boyfriend ya mtu mwingine, ama nikuwe girlfriend ya mtu mwingine. Na ujui huyu ametoka kwa sababu gani? Yaani, unajua hii dunia sio kila mtu wanga anakupenda. Is either amekupenda ama amependa ile kitu uko nayo. Is either amekupenda ama amependa ile kitu uko nayo. Not kitu uko nayo kivipi? Mali yako. Sijui wengine shida yao inakuanga nini. Dem wa Facebook was with Obinna. Wengine wanasema oh, Obinna amesaidia Dem wa Facebook, amejulikana. Dem wa Facebook alijulikana hata before Obinna ampate. Sasa ukikuja hapo unatuambia ati yule dem wa Facebook, Obinna amesaidia dem wa Facebook. Hiyo acha kutudanganya. Kwa hiyo Obinna kwa saa hii alikuwa amefaa, amesha settle na familia yake. Aache kuharibu pesa kufanya umalaya kila mara, umalaya, umalaya, kuchange wanawake, umalaya. Mtu kama huyo hawezi oa. Utaoa saa ngapi? Mwache nikwambie, kama wewe ni msanii, sijui wala comedian, sijui wewe ni mkiango. Na wewe kazi yako upende huyu, kwa shikana na huyu. Unadhani ukioa, unajua lazima you need to respect women. You need to respect your wife. Do you know the reason wengine waoangi mapema? Can I tell you? Mtu unapata amefika 35 years na hajaoa. 40 anaelekea 40 hajaoa. Tena kuja anakwambia I'm still making money. Money for what? Ukikufa before making those money. Wacha nikwambie kwa nini wanaume wengi wanga wanakanga watu kama Obinna. Anakaa muda mrefu bila kuoa, hujui bibi yake ni nani, hujui mtoto yake ni nani, anazaa kama kuku kila mahali. Kitu ambayo inaletanga delay in marriage ni umalaya. Now let me tell you. Hata nitaoa wakati ikifika. Ni umalaya kwa sababu umejua ukioa wale wasichana walikuwa wanakufuata wote, wale warembo wote watakimbia. Oa alafu ushimike. Nyumba ambayo kina bibi ndiye inaheshimika. Ukiona mwingine anakuja hivi, yule ako na bibi. Lazima nimrespect. Ah, yule ako na bibi. Lazima ni pale, lazima nisiende.
Wale wasichana walikuwa wanapiga piga kelele na wewe. Nao wanarudi mbali mbali na wewe, wanaenda mbali mbali na wewe. Kwa sababu hutaki vitu kama hizo zikufanyikie, umeamua kulala na kila mwanamke, malaya. Malaya. Na kuharibu girlfriend za watu. Hata mberi wewe ndio umeharibu girlfriend ya wewe kati wewe na Olamua. Sio Olamua, dono Molamua. Ni wewe ndio umeleta, wewe ndio umeleta hiyo ndoa ishe, hiyo relationship isambaratike. Ni wewe. Mimi nimekukasirikia. Ulikuwa mtu mzuri sana and I was your follower. Umenikasirisha pia sana. Nilikuwa nadhani ile siku ulidharau Bongo Goliath wa Bungoma. Nilikuwa nadhani utaacha hizo maneno sasa. Tena ndio ukazidi. Ni nini inakusumbua? Kama pesa inakusumbua, si wewe ujenge ma plots. And ujenge ma building, ununue mashamba, uinvest. Don't invest money kwa matako ya wanawake. Na kujionyesha online. Don't invest kwa matako ya wanawake. Matako watakumaliza. Utakufa na ukimwi. Mimi hakuna kitu na kuonea jealous. Because I'm living my own life. I'm working government. You can't feed me. Nikipenda pia nakuja na kucharaza makofi live. Ukileta left na kupiga risasi live. So mimi na advice. Kwanza oa, wacha kuharibu pesa kwa wanawake. Oa ili ujishimike. Prince Indah alioa. Sasa wale wanawake walikuwa wanamshika kiuno kama anacheza pale music, hawatashika. Watacheza na heshima. Hawatakuja wanamshika kiuno kiango kiango kiango. Na wewe sasa wewe unafika 40, hujaoa. Umalaya ndio unafanya kuharibia watu relationship zao na kumadharau wengine. Hiyo sio poa. Kwanza ulidharau Eric Omondi. Sasa mbona mnashindiana pesa? Si kama uko na pesa, si wewe ujenge, enda tu Kisumu pale ununue hata restaurant kubwa ama ujenge tu plots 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 plots, na hizo pesa unaharibu kwa wanawake. Sio pesa zangu, lakini mimi nakwambia ukweli. Wacha kuharibu relationship za wengine kwa sababu kuna pesa. Hiyo hatutakubaliana. Ulimadharau Steve Simple Boy. Hatunajifanya unamsaidia. Hakuna. Wanawake wengine wanakimbia wajui Demu wa Facebook was the best lady. Naona ametoka, ametoroka. Wewe umejua ametoroka nini? Wewe mwanamke unaenda hapo na matako unakaa kama mtoko wa Suleru. Matako yako yanakaa kama super drum ambayo imetoboka. Wewe unaenda usikie Obinna yako na Randreve. Obinna kazi yake ni kuonyesha vitu ambazo vya kuna ujaluo na macho kubwa kubwa kama tonga kuru. Macho yako ni kubwa kubwa kama mayai ya ostrich. Style up bro. Madharau ya kijinga achana nayo. Mbona uende uharibu relationship ya mwenzako? Unajua amechukua muda mrefu kiasi gani kujenga hiyo relationship. Kwa sababu kuna pesa sasa unamtoa kwa bed sitter. Juu boyfriend yake ameweka. Mwanamke pia nimejinga kama swara. Mimi mwanamke kama huyo akikuja karibu na mimi namcharaza makofi live. Sasa ulikuwa unafanya hizo ili yule kijana akasirike, si ndio? Ulikuwa unafanya ili akasirike. Ulikuwa unafanya ili akasirike ama ulikuwa unafanya ili nini afanyike? Unajua umenikasirisha sana. Steve Simple Boy ndiye anakuweza. Wacha nitampigia simu. Ulidharau Steve Simple Boy. Ndio hiyo dema Facebook umemtumia ukamwacha. Ndio hiyo Eric Omondi umepigana na yeye. Ndio hiyo umekuja kwa Prince. Huyu kijana umemnyima boy girlfriend yake. Ukaenda kwa Mulamwah. Ukaenda goloka kwa Ngoma. Unadharau mwanaume wa mtu ati arudi nyumbani apande mahindi kwa sababu wewe uko nayo. Hata fare mnamwacha bila kumpea fare, hata bila kumsaidia, si ungempea hata fare ya kurudi.
Uko na ubaguzi sana wewe. Uko na ukabila wewe sana wewe. Uko na ukabila wewe. Mimi nimekuona. Wacha kuingia na kuharibu relationship ya wengine kwa sababu kuna pesa. Hiyo ni umalaya, hiyo ni ushenzi, hiyo ni kitu mbaya. Kila kitu wanaisha. But yako kidiki. Oi, sasa wananitaka kazi. La. Hey, afisa. Oya. Niko kwangu. Oh, niko hapa napumzika tu. Niko wapi hapa? Uko wapi wewe? Unarudi huko saa ngapi? Nitakwambia, nitakupigia. Ya. Oh, ya. Na usisahau hiyo risasi. Leta risasi 48. Kuja nayo ba. Ah, sawa sawa, wewe ukikuwa ready hivi niambie tu. Sawa. My friends, hii Kenya unajua kama mkubwa yako ni gaidi, hata ukifanya ugaidi hakuna mtu anakuuliza kwa sababu mkubwa yako ni gaidi. I'm coming up with that episode.